Process ya kumleta mchumba, mpenzi au mtu uliye naye kwenye mahusiano hapa Marekani kama mke au mme ni kitu ambacho watu wengi wale ambao wana nia ya kuleta watu wao hapa wanajiulizaga ili swala litawezekanaje. Hapa mimi nakuja kukuambia mbinu ambazo natakiwa uzifuate ili mke au mchumba wako waingie hapa Marekani kwa muda mfupi sana au muda wa miezi 8. Kuna njia mbili za mtu ambaye anayetaka kumleta mchumba au mme, mke hapa Marekani. Ya kwanza ni ya kufunga ndoa, yaani unasafiri unaenda Afrika, mnafunga ndoa ya kiserikali mkipenda, au mnafunga ndoa ya kwenda kanisani, na vitambulisho mnakuwa navyo, na uhakikishe kwamba mmepiga picha ambazo utazileta huku. Hizo ndizo utakazopeleka kwa lawyer ambaye atakayekusaidia kupambana na hiyo kesi ili mtu wako wa karibu aje hapa. Cha kwanza ambacho hutakiwi kukikosa ni kutafuta lawyer. Hawa maloya huwa wapo maeneo mengi sana hapa Marekani. Ni wewe unataka nani asimamie kesi yako. Wao wanaitwa wanasheria na hao watakuwa pale kukutetea kama kukitokea shida yoyote ile, wao wataenda kutatua. Na njia nyingine ambayo hii ndo rahisi ni ya kumleta mtu hapa mchumba kwa njia ya fiance visa, yani kutafuta fiance visa. Ile ya kwanza ambayo nimekuambia ni ya kutafuta green card, ambapo huyo mtu atakaa huko baada ya kufunga ndoa, process itakuwa zinaendelea huku. Ili yeye apande ndege itabidi kwanza green card yake itoke, kisha ndo utamtumia hela na kuanza hizo process za yeye kusafiri hapa, maana akifika hapa yeye atakuwa moja kwa moja ashapata visa. Sasa hii njia ya ndoa au kufunga ndoa huwa ni ndefu sana, kwa maana vitu vyote utasubiri uvipate bado upo Afrika. Lakini njia rahisi ni njia ya kutumia fiance visa kama uchumba. Mchumba unamtoa kule Afrika unamleta hapa kwa nia ya yeye anakuja kukuangalia ndani ya miezi 3, lakini watakupa masharti kwamba kwenye hiyo miezi 3 uhakikishe kwamba mmefunga ndoa ya kiserikali hapa Marekani, na hivyo mta apply green card mkiwa hapa, alafu mtakuwa mnasubiri. Zote hizi njia zina michakato, lakini njia fupi ni ya kuchukua fiance visa. Ukitaka mimi nikueleweshe hiyo nyingine njia ya ndoa, nitaelewesha zaidi kwenye video ya pili. Lakini hii njia ya visa au fiance visa ina changamoto zake, na hivyo napashwa ujiandae kwa mambo haya machache ambayo nitakutajia. Kitu cha kwanza, inabidi uwe umesafiri Afrika mara mbili kuhakikisha kwamba wewe umeenda kumuona mchumba wako, na kila chochote ambacho utakachotumia njiani kama tiketi, safari za basi nini, ukuwe unaweka sehemu nzuri, maana hivyo vyote vinatumikaga kuhakikisha kwamba unawaaminisha serikali ya Marekani kwamba kweli ninyi wawili mpo kwenye mahusiano. Mapicha yasikose, utakuwa na mashahidi ambao wanaweza wakakusaidia kuandika barua ambazo zitapigwa mihuri ya kule Afrika. Hizo zitasaidia wao kuelewa kwamba hii relationship iko official na hakuna janja janja ambazo zinazotumika. Kitu kingine ambacho unachotakiwa uwe nacho ni kuhakikisha kwamba wewe unafanya kazi ambayo ni full time, ambapo hii pesa itakuwa na uwezo wa kukuingizia pesa zaidi ya 36,000 ndani ya mwaka huu mmoja. Ukiwa una hela chini ya hiyo, itakulazimisha wewe umchukue mtu mwingine kama ndugu akusaidie kusapoti hiyo kesi, kwa sababu hizo pesa chini ya hizo zinaleta mashaka kwa watu wa serikali kuamini kwamba wewe ukileta huyo mtu huku atakaa kwenye mazingira mazuri, atapata chakula, ataishi vizuri na hatohangaika na maisha ya hapa au hatokuwa omba omba. Na utahakikisha kwamba wewe una statement za mabenki au statement za address kuhakikisha wewe umeishi hapa Marekani ndani ya miaka 5. Watu ambao wanaoshauriwa kuapply hii visa ya fiance visa ni watu ambao wana citizenship. Kama ushaishi hapa Marekani ndani ya miaka mitano, hivyo umeshauriwa kutumia hii njia, maana hii njia itakuwa ni rahisi sana kwako. Lakini hakikisha una statement ambazo zinaonyesha kwamba umeshaishi hapa Marekani kwa muda wa miaka 5.
Mambo ni mengi ambayo natakiwa uyafatilie baada ya hapo, lakini kutakuwa na part 2 ambayo itakuwa ni mwendelezo wa hii video ambayo nayokuambia hapa, njia rahisi ambazo utakazotumia na vikwazo na vitu ambavyo inabidi ujiandae navyo ili ukamilishe kesi yako ya kumleta mchumba wako hapa ndani ya miezi 8 afike hapa.